Ni shirika linaloshughulisha vijana na hata wazazi wao katika mchakato mzima wa kubadilisha tabia ili wawe watu wema na wenye kufanya vitu vinavyowajenga ndoto zao. Kwa nini Mr. and Mrs. Samba? Niseme ni wazo ambalo lilichipuka kati ya mawazo ambayo kwamba tunachipua kila muda katika shirika.
So if you talk about supportive community, it is beyond even outside the training. Tusiangalie tu the activities ambazo tunazifanya. Yes, the activities are there. Tumezifanya ambazo zinaonyesha how supportive we are. Collaborating together.
It's an idea ambao we have been having since last year, last year but one. But actually it's, ukiangalia huu mwaka for Samba sababu we have been doing very big activities ambazo tumekuwa tunazifanya. Ya kwanza ilikuwa March, then we came another one ikakuwa hapo June, and now this one. But actually this idea ilikuwa tokea kitambo, ni kwamba I think hatukuwa ule msukumo ulizidi huu mwaka. Na why Mr. and Miss Samba? Basically, kama tunavyojua, it's not about beauty alone, it's not about kuonyesha fashion alone, it's about the innovations, the creativity na empowerment to the youth.
Mbinu hii ya Mr. and Miss Samba ni mbinu ya kuwapokea wale ambao walidhani labda wameachwa nje na wako na ari ya kubadilisha jamii yao, basi nao wapate platform ili kwamba waweze kupata masikio na macho ya kuwaona uwezo wao na pia waweze kushawishi jamii zao kupitia kwa sauti zao.
Sisi tuko kwa bootcamp saa hizi, tunapewa mafunzo ya kijamii, na kwenye hii bootcamp nimepata mafunzo mengi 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 yenye ambayo yanisaidia mimi mwenyewe na ambayo pia nitaweza kuapply nje nikienda.
It is easy kwanza to manage the contestants from here wakiwa kwa camp, and it's beautiful. These are youths. Youths wanapenda kukuwa engaged. Youths wanapenda to be seen and heard. That is something ambayo everyone ana look forward to, na it makes them feel good, energetic, fun and all that. And here katika camp we want to establish this space ikuwe ni a camp ambayo mtu ana feel yuko safe. It's a safe space for them, plus it's a learning space for them, and then again it's a fun space. Hiyo interaction tunaambiwa siku hizi it's about networks, it's not about friends. Siku hizi we don't have friends, we have networks. If you have a best friend, then you are lost. Manake best friend ni yule wa ubuyu, wa umbea, wa kupiga stories za Man U na Manchester. But if you have networks, they'll network you to opportunities ambazo you can zinakusaidia katika maisha yako.
Then you are just here to waste time. You need to go beyond kule nje tukiwa dormitory ukipiga simu.
Wale washiriki wanapata faida zaidi ya faida. Kwanza, wanapokuwa katika kambi wanalala, wanakula, wanaangaliwa katika kila njia na wanafanywa networks. Wiki ijayo wanaenda kumwona waziri wa vijana wa Kwale.
Mimi mwenzako niko na.
Everyone here is talented different. Hakuna mtu ambaye yuko sawa na mwingine. Tukienda kwa madamu hapa atafanya kitu tofauti kabisa na mwenzake. Tukienda kwa Mohamed yeye atafanya tofauti kabisa na waziri. Waziri naye atafanya tofauti na Hassan.
Tuko na Kwale Youth Assembly wamejitolea kufanya zile certificate, pia kufanya media coverage, alafu pia vile vile kufanya inaitwaje, kuleta judges ambao kwamba watafanya maamuzi, alafu vile vile wanampeana nambari 2 nambari 3 mvulana na msichana nafasi ya vacation ya siku moja katika sehemu ambazo ni za kitalii. Kwa hivyo huyo ni Kwale Youth Assembly. Tuko na Gumzo CBO ambao wamejitolea. Kwa bahati nzuri Gumzo ni shirika ambalo la kijamii linajenga uwezo vijana kupitia sanaa, na wamekubali kutembea na sisi kuweza kunasa, kufanya documentary ya hii zoezi lote, historia za wenye wanahusika na labda kuipasha ili kwamba jamii na dunia iweze kuona kitu kizuri ambacho kimetayarishwa.
Training ya leo imenifurahisha sana kwa sababu sahii naijua what is my identity, what are my values and my ethics. Na hata nikitoka huko nje to my community, Kwa vile nishajijua, kwa sababu ambayo it start with you. Sasa hii najijua mimi ni nani na nahitaji nini, na pia itanisaidia kujua mwenzangu anahitaji nini na my community inahitaji nini.
Vile vile tuko na wadau wetu Radio Kaya. Radio Kaya wametuahidi na washaanza kupeperusha historia yote ama stori zote kuhusu hii Mr. and Miss Samba. Kwamba ni Homes pia wamenuia kwamba atasaidia.
Jukumu letu sisi katika michango yetu ya kuweza kurudisha katika mkono wetu kwa jamii. Kwa hivyo jamii ikiwa na raha, sisi pia tuna raha, na tuna raha zaidi ikiwa tumeweka mkono pale ndani. Kwa hivyo success, alhamdulillah.
Avion Schools, Avion Junior Secondary Schools wametupatia venue, shule nzuri, shule ambayo kwamba ni ya kisasa, vifaa ukienda unajiona kambe hauko Kwale, unadhani labda uko Ulaya. Wametupatia ile venue tuitumie bila hata kulipa. Ni ibra kubwa sana tukizingatia kwamba ni shule ambayo imeanza kufurika na watu wanataka sana kuja pale.
Wewe kama producer, anza kutengeza stories ambazo zina relate, stories ambazo mtu akiona atataka kuja a support. Umeelewa? Umesikia mna mwanamke bomba hapa. Tutengezee story ya mwanamke bomba kutoka Kwale. Si mwanamke bomba kutoka huko Kwale? Ama labda nimekosea, sio kutoka Kwale? So tunataka hizo stories ambazo zina relate na sisi, kuna culture. Kina Mohamed au kiketi nao wanajua vitu vingi sana.
Na when it comes to youth empowerment, ndio maana wanapitia vitengo tofauti tofauti kufunzwa wajielewe. Hata yule ambaye hatakuwa Mr. ama hatakuwa Miss Samba, still atakuwa amebenefit from this whole process.
Mko hapa as a team, mukimaliza you have to maintain this network amongst yourselves, kwa sababu nimeona hapa kuna wengi ambao mko na yani vikundi vikundi ambao mnafanya taaluma fulani. After here mnaweza kuamua hata mmeenda nje, you form a CBO amongst yourselves ambayo mtajiendeleza. Have you thought of that? Ama ni ile kila mtu tu kivyake, nikimaliza basi mimi sikufaulu katika Mr. and Miss Samba nimetoka? Hapana.
Itakuwa 21st of December this year, 2024. This is the first Mr. and Miss Samba. So hawa ni pioneers wa Mr. and Miss Samba. This is the first event and si ya kwanza, zitakuwa zinaendelea.
Activity of today is to prove that it's not just showcasing your nakedness or anything. It's about, as they've said, beauty meets innovation. So we want to see the innovations that they have come with for the past 3 weeks they've been in training. So I can't wait to see what they have learned.
Sport tumekuwa tumefanya nayo shughuli kadhaa hapo nyuma, lakini shughuli hii tulisema hatuwezi baki nyuma kwa sababu sio kuuza viwanja peke yake vya halali. Unaelewa? Tuna jukumu la kuhakikisha jamii tunaoketi around pia ni jamii ambayo ina nidhamu, usalama na elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani.
What our hearts brought us here for. All right? Are we ready? All right.
The Wizard.